So there's this story that happened in Doha, Qatar, ambayo ilikuwa ni Mkenya ambaye he was my close friend, tasema hivyo. Ino story nimevumilia muda mrefu sana kabla sijawaambia, lakini nimeona leo ni wakati maalum ama ni wakati sahihi wa mimi kufunguka. Wakenya wenyewe wanasema kwamba ongea ikutoke. Sasa KG leo acha niongee na mimi pia initoke. Najua watu wengi wanasema take us direct to the point, acha kutupa story ndefu ndefu. So it was like this. This guy alinifata nikiwa kazini na kuniambia kwamba KG, naomba unisaidie na pesa fulani kwa sababu kuna kitu nataka kwenda kufanya. I do remember very well, aliniomba shilingi real, not shilingi, real 70. Aliniambia KG, no, naomba 70 real because there's something that I need to do immediately ama emergency. So ilikuwa ni time kama ya saa nane nane hivi mchana mchana, na mimi nikaona ni rafiki yangu na ameniahidi ya kwamba atanilipa, so sikuwa na ugumu mimi kumpa ile pesa. Sitamtaja jina lake, lakini I'm very much sure atasikia story na atajua ni nani. So nilipompa ile pesa, jamaa alienda zake na sikujua mimi anaenda wapi. Kitu ambacho nilikuwa najua ni kwamba anaenda jisaidia, kwa sababu alikuwa ameniambia ameshikikana na ile pesa anataka imsaidie. So after all hakurudi pale kazini ambapo mimi nilikuwa, yeye alienda zake, na baadaye tukaenda tukapatana naye accommodation the second day. The truth ni kwamba ilichukua siku ya kwanza, ya pili, kwa sababu alikuwa anasubiria end month ndo aweze kupata mshahara aniregeshe pesa zangu. Before hata ifike end month, one of the Saturdays, the following weeks, one of the Saturdays, jamaa tulikuwa tuko naye jikoni pale, mimi napika kivyangu naye pia anapika kivyake. Ilikuwa tuko accommodation by that time. So yeye ana jiko lake na mimi na jiko langu. So whatever I was cooking, kile kitu chakula nilikuwa napika, mimi nilipika faster nikapanda zangu juu. Yeye nikamwacha pale jikoni akikaranga kuku, na kumbuka vizuri sana. Jamaa alikuwa karanga kuku mzima, alimkata akampasua mara mbili, akamweka hivi kwa kikaango akawa anakarangika pale. So jamaa alikuwa apiga tu sigara zake pale akaanga kwa. Alikuwa hata ana shati, alikuwa ameweka shati yake amehangia hapa na kijibukta fulani hivi. So after all, mimi nilipopanda zangu juu nilijua jamaa yuko chini pale. After kama 30 minutes ama 45 minutes, nikasema acha nishuke zangu chini kwa sababu kuna maji nimeweka ndani ya fridge, ambayo ile fridge sana sana si mimi nilikuwa na ka first floor na ile jiko iko ground floor. So niliposhuka chini ili kuangalia ile maji yangu ambayo nimeweka kwa freezer, nikapata yule kuku bado yuko pale amekarangika na jamaa simuoni pale. So whatever I decided to do ni kwamba nilimgeuzia yule kuku kwa sababu nilikuwa naona kambe kama atachomeka, alikuwa ameweka juu hivi. So nikaona atachomeka, ikabidi nimgeuze na nikaacha pale pale, mimi nikapanda zangu juu nikaenda nikadozi. Lakini the thing after asubuhi kufika, nilipokuwa naenda zangu job saa ya asubuhi, nimerauka ndakwenda zangu kazini, pia nimeenda kuweka chakula changu kwa freezer kile ambacho kimebakia, ili nikija mchana kutoka job nije nipashe chakula moto nile. So nilipoenda kwa freezer nikapata yule kuku pale, kuna mtu ni kama amekuja amezima, lakini yule kuku amekuwa kama makaa azini, yani amechomeka kwa sababu ametake long bila kushughulikiwa. So I was shocked like, huyu kuku mimi ndo nilikuja nikamgeuza, but mpaka saa hii amechomeka, na it means that huyu mwenyewe mhusika hapa hakuwa available, that's why huyu mtu amekuja amefanya nini? Acha huyu jamaa tuje tumpe jina la Katana. Huyu jamaa ni Katana, tumpa jina la Katana, si Katana. So nikaona zile za kwani Katana alienda wapi? Kwani Katana kugeuza kuku wake? Kwani what happened with Katana? So I was like okay, acha basi nichukue hii karai niweke chini hapa kwa sababu I don't know what happened. So mimi nikachukua ile karai ambayo ilikuwa na ule kuku kama amekuwa makaa kabisa because amekuwa mweusi. Nikaweka pale chini, nikajaribu kumpigia simu before hata niende kwa basi yangu ya staff bus niende zangu kazini. Nikampigia simu kumuuliza what happened, but kupiga simu, simu iliita iliita, but no one received that call for the first time. Nikafika zangu job, so I was so worried, nilikuwa worried sana. Na huyu jamaa alikuwa anafanya kazi ya lifeguard that time. Nikajaribu kutafuta wale wenzake ambao wanafanya nao job, kujaribu kuwauliza, oe, vipi Katana yukoje? Naambiwa Katana hakuingia job leo, pia sisi twashtuka. Mpaka sasa hii tumeanza kupeleka habari za kuwa labda ampotea majini, wajua, because the guy was lifeguard ambaye alikuwa anaenda zake baharini. So wale wenzake walikuwa wanadhani kambe kama hakurudi jana kutoka kazini. Mimi nikamwambia jana alirudi kutoka kazini, kwa sababu mimi niliona naye kitchen na mpaka alikuwa yakaranga kuku, lakini kuku mimi nilimwacha pale pale, sikushughulika, sikujua yule kuku pale yuko pale kwa minaji. I didn't know the guy where he was, na nimeenda ulizia kwa watu wake wa room, wanasema jamaa alishuka kwenda pika chini, na since ashuka kwenda kupika chini hajarudi kwa nyumba mpaka saa hiyo. So I was shocked, nikaenda nikauliza Campbell's, nikapiga simu Campbell's nilipokuwa ndani ya basi nenda zangu kazini, nikapiga simu Campbell's nikamuuliza vipi Katana, unajua Katana yuko wapi? Campbell's aliniambia sijui Katana yuko wapi mpaka saa hii. Hiyo ilikuwa around saa 12, saa 1 asubuhi ya alfajiri. So I was so confused because mimi ndo nilikuwa mtu ambaye ametoka side za kwetu, jamaa alikuwa ametoka side za kwetu, side fulani inaitwa Kilifi kama ndio unajua. So I was like, where is Katana? Where is Katana? Where is Katana? That was the question ambayo nilikuwa najiuliza. Amepotea maji, amechukuliwa na polisi, amejiua, amefanya. So I was confused kwa sababu ni mtu nimemwacha jikoni saa hiyo hiyo tayari.
Na hiyo the following day anatarajiwa ingie kazi pia. Wale wenzake ambao wanataka ingie naye kazi by saa 1 wamemtafuta ili wambebe, hawampati. Kila mtu anajiuliza yuko wapi. So nakumbuka ilipofika mida kama saa 4 hivi, jamaa what he did, alipata simu yake kule alikokuwa na akapiga simu. The first call ambayo alipiga kwa camp boss wa ile camp na kumwambia camp boss ya kwamba mi bana niko polisi sasa hivi tunavyoongea, niko polisi sehemu fulani ambayo inaitwa industrial area, hivyo ndivyo alisema. So camp boss alianza kuchapisha habari au alianza kupeleka habari kwa ofisi, yani kwa kampuni yetu, na kuambia kampuni ya kwamba Katana alichukuliwa jana kwa accommodation na kupelekwa zake industrial area police station, na kuulizwa sababu ni gani. Jamaa alisema kwamba naomba mtu aje ofisini, aje police station ili nije nimuelezee whatever has happened ama kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu sio mimi peke yangu ambaye niko huku, niko na wenzangu takriban wanne wa Kenya, sote kwenye kampuni moja na mmoja ametoka kampuni tofauti. So mimi nikapata hizo habari kwa Campbell because I was so worried. Kila wakati nikimuuliza Campbell, huyu jamaa yuko wapi, jamaa yuko wapi? Campbell akanipigia simu akaniambia kwamba Katana amenipigia simu na akaniambia ako industrial area. Yes, people ambao Qatar kuna place ambayo inaitwa industrial area, ndio kuna police station ambao mahasla wengi sana sana wakipatikana polisi huwa wanadungwa huko. So nikapigiwa simu nikaambiwa jamaa amepelekwa industrial area na mpaka saa hii yuko ndani. So I was like, what's happening? Nikasema acha nipeni hiyo namba ambayo jamaa mpiga, because hata wazazi wake wakisema wanamtafuta at any time watanitafuta mimi because wananijua mimi kama niko karibu na Katana. So by the time I got that call, that number, nikampigia. Nilipompigia jamaa akaanza kunichekelea. He was like, oh, KG. Nikamwambia, oh, niambie nini mbaya bro? Because jana nilikuwa cha jikoni na ukadisappear ka shetani, what happened? Jamaa aliniambia kwamba bro, sitakuficha mimi nitakwambia the reality. Nikamwambia okay, tell me what happened. Jamaa kanambia tu, you remember that time nikaja nikachukua pesa kwako kazini? Nikamwambia yeah. Ananiambia ile siku bana, mimi nilifuata mshikaji wangu ile enda akaniuzie bangi. Bangi, bangi, yes bangi. Nilifuata mshikaji wangu akaenda akaniuzia bangi, akaenda akaniuzia fresh, but mimi niliporudi zangu nyumbani I don't know what happened. Kumbe kulikuwa na msako ambao ule msako ni wa mapolisi na wale mapolisi walikuwa wanaenda na chain. So yule jamaa ndo alikuwa supplier na yeye akaja akashikwa akatiwa ndani ya gari. Baada ya kwamba ameshikwa ametiwa ndani ya gari, kuna kigari hicho kinakaa kama kifatuma tu Mombasa tunakiita, in a way that huku nyuma kimekuwa na kama manetnet hivi kama kile cha madogiwa nadungwa kule ndani. So huyo jamaa mmoja alishikwa kule ndani na akaambiwa, akapokonya simu akaambiwa, sasa hii simu wewe twende tuambie accommodation ya wale watu ambao unawauzia mmoja baada ya moja. So jamaa alikuwa anaenda paka kwa accommodation fulani hivi, anakaa kando ile gari na paka kando, anaambiwa mpigie simu kama kawaida vile ambavyo anafanya. Anaambiwa mpigie simu wewe mteja wako, mwambie aje achukue bangi ama aje achukue ile bangi au ile mzigo ambao unauzia, aje achukue sehemu fulani, mwambie uko hapo. So huyu jamaa naye pia alienda akashikwa kule ambako alikuwa, the guy was a certain area na ambao alikuwa sijui yuko Esdan, sijui Esdanial Wakra something like that. Akachukuliwa kule na kupelekwa paka hiyo place accommodation ambayo sitaitaja jina because it's going to be more clear with the company of which I'm not ready to do that. So alipofika kule jamaa akapigiwa simu, jamaa alienda akapaka kando gari ya polisi, na akapaka kando kidogo na akavuchwa simu na yule beshte yake, akamwambia oya, njoo chini bana, mzigo nimekuletea mzigo. So jamaa kwa sababu alikuwa jikoni akashuka fast akijua kuna mzigo umeletwa, mzigo wenyewe nini? Ni bangi. Ndio jamaa akashuka fast kushuka chini hivi, jamaa akamwambia oh, niko sehemu fulani, basi duka fulani, bakala fulani. Akajipeleka mwenyewe, kujipeleka mwenyewe kufika pale, beshte yake amshtua hivi, ndio atakunini polisi. Pap, akachukuliwa akatiwa ndani ya gari, hakuna story, huyo direct ndani. So hivyo ndio ilichukuliwa, na si yeye peke yake, walichukuliwa takriban wajamaa nne kwenye kampuni moja, na huyu jamaa ambaye alikuwa ndo kama supplier alikuwa kwenye kampuni tofauti, lakini akaambiwa na polisi ya kwamba afate mmoja baada ya mmoja kwa kila kampuni ama kwa kila accommodation ambaye alikuwa anamuuzia ya ile mihadarati. Na hivyo ndo hawa jamaa walishikwa, na hivyo ndo Katana alikuwa deported from there because kampuni ilijaribu kuenda ili kusikiza whatever happened, na kampuni ilipoambiwa ni madawa ya kulevya iliyoshikiwa, kampuni ilisema basi sheria ya Qatar ichukue mkondo wake. Mkondo wa sheria ya Qatar ikachukua, na jamaa hakurudi hata accommodation, kitu ambacho alifanyiwa na wale wenzake ma roommates ambao walikuwa wako, waliambiwa wabebeshwe vile vizigo ama vile mizigo ya jamaa wakaipeleka pale ndani, akachukuliwa akapelekwa zao airport direct. Jamaa alienda zile nguo zile zile ambazo alikuwa nazo pale jikoni, you can just imagine. Na jamaa alienda zake Kenya, and that was end of this guy. Na sidhani kama anaweza ruhusiwa kurudi zake Qatar, I'm not sure, because kile kisa ambacho alipatikana nacho ambacho kilimpeleka zake nyumbani kilikuwa kisa ambacho sidhani mtu yoyote ambacho Yatazama ama yatarajia akimpeleke zake nyumbani. Na hii kitu haijaishia hapa hapa, kwa sababu mpaka leo stori ziko mtaani hapa hapa Doha, Qatar, ya kwamba kuna vijana wengi sana ambao wanauza mihadarati, ambao mihadarati imetoka zao 254. Mpaka unaanza kujiuliza hii mihadarati imetokaje tokaje mtaani? You ask this question, imetokaje tokaje mtaani? Does it mean ya kwamba airport yetu ya JKIA haiko very seriously na kudetect haya madawa ya kulevya? Because we are just from Nduta story just the other day, na sahii story nyingine pia inachipuka pia. So vitu vingi sana vya kujiuliza, vitu vingi sana vya kuanza kuuliza serikali pia, madawa yanatokaje nchini Kenya na kwenda nchi zingine? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.